Tukakaa siku 3 ndo tukaenda Chakama, Shakahola.
Kizaazaa kilizuka katika bunge la kaunti ya Murang'a baada ya wawakilishi wadi kuvamia ofisi ya karani wa bunge la kaunti hiyo na kuvunja meza na viti wakilalamikia kucheleweshwa kwa mishahara na marupurupu yao. Wakati wa tukio hilo, wawakilishi hao walipaswa kuwasilisha pendekezo la wanachama wengine wawili watakaowakilisha kwenye bodi ya huduma za bunge la kaunti, wakidai kwamba walioko kwa sasa hawajakuwa wakiwapigania maslahi yao. Kulingana na mwakilishi wadi ya Nginda James Mwangi, makabiliano yalizuka pale mwakilishi wa wadi ya Ngararia Simon Wamwea na mwenzake wa Kimoriro Wempa Elizabeth Wambui walipowasilisha agizo la mahakama la kusitishwa kwa mchakato huo. Ni hali ambayo ilimlazimu mwakilishi maalum Charlene Wambui kumtaka Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kuingilia kati mzozo huo.
There is a war against corruption, and you have stood against corruption for the longest time, Your Excellency. We invite you to Murang'a County Assembly to come and help us fight this war and to listen to the pleas of the members, that the members that we have chosen for ourselves. Mheshimiwa Caroline Wairimu from Kigumo. We have chosen Mheshimiwa Kamonyo from Gaichanjiru, are the ones that are going to sit on the county service board. It is our vote. There is nowhere the party should protect us because we love the party.
Disemba mpaka saa hii hakuna members yoyote hapa amelipwa allowances na salary. Then the hotels zenye tumekuwa kule tukienda hizo meetings hawalipagi hata mikahawa. So that is why we are protesting to fight for our rights.
Naam, tukiachana na purukushani za kaunti.